Hili ni jambo ambalo hatukudhani kabisa kwamba litaweza kutokea hivi karibuni, na kuna kitu ambacho kimetushangaza. Inasemekana kwamba Shakib alienda kumwomba Zari msamaha, na hivi ndivyo ambavyo Shakib aliomba msamaha kwa Zari the Boss Lady. Jana kwenye mida ya saa 4 hivi usiku, Zari the Boss Lady kupitia Snapchat kuna video mbalimbali ambazo ameziposti zikimuonyesha yeye pamoja na Shakib wakiwa Saudi Arabia. Na kitu ambacho kimetushangaza zaidi ni namna ambavyo Zari alivyokuwa na deka na anaonekana kabisa ni mtu ambaye amefurahia yeye pamoja na Shakib kurudiana na kuanzisha mahusiano yao upya kabisa. Unajua Zari na Shakib walifunga ndoa mwaka jana mwezi wa 5, na sasa hivi mwaka huu mwezi wa 5 itakuwa wanatimiza mwaka mmoja. Sasa watu wengi wanajiuliza imekuwaje, kwa sababu waligombana na Zari kupitia Instagram alithibitisha kabisa kwamba yeye pamoja na Shakib hawako pamoja, lakini pia ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Shakib alifuta picha zote zile ambazo alishawahi kupiga na Zari the Boss Lady na akazipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Shakib alizifuta kabisa hizo picha. Lakini leo hii tunaona tena wawili hawa wamerudiana na wako vizuri kabisa kama hakuna chochote ambacho kimetokea. Hili ni jambo ambalo linakuwa gumu sana kwa Zari the Boss Lady. Zari ameshawahi kuwa na wanaume mbalimbali, na wanaume hawa wote ambao Zari amekuwa nao ilikuwa ikitokea wakiachana nao tu, basi Zari moja kwa moja hawezi tena kurudiana na mwanaume ambaye ameachana naye. Kwa mfano, kuna yule ambaye alikuwa anaitwa King Bae aliachana na Zari, Zari ali move on na hakuweza kabisa kurudiana naye. Sasa inasemekana kwamba wanaume hao walikuwa wana ujeuri ndani yao. Sasa Shakib, unajua, alikuwa ameshampenda Zari na ameshafunga ndoa na Zari, lakini pia alikuwa ameshazoea kukaa karibu kabisa na Zari the Boss Lady, na watoto wa Zari walikuwa shamzoea Shakib na vitu kama hivyo. Sasa inasemekana kwamba Shakib alishindwa kabisa kuvumilia na akaanza kujipostisha kupitia Instagram na nini, na moja kwa moja Shakib hizo posti zikafanya Zari aweze kumwonea huruma na aweze kumsamehe. Unajua Shakib amefanya kosa kubwa sana. Kitendo cha Shakib kukubali kufanya interview na Mange Kimambi ilikuwa ni kosa kubwa sana, na inasemekana kwamba Shakib baada tu ya ile interview anajutia sana. Anajutia sana kwa sababu Mange pamoja na Zari wakaanza kurushiana maneno ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Instagram ya Shakib, kama umekuwa ukimfuatilia vizuri kabisa, kuna maneno mbalimbali ambayo amekuwa akiyapost kupitia Instagram, na maneno haya ilikuwa ni kama anamuomba Zari the Boss Lady msamaha ili waweze kurudiana vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Sasa kuna maneno ambayo Shakib aliposti siku ya juzi hapa, na haya maneno ilikuwa ni moja kwa moja kwamba anaomba msamaha kwa Zari the Boss Lady, akisema kwamba inachosha kuwa mpweke katika hii dunia. Haya ndio maneno ambayo Shakib aliandika kwa lugha ya Kiingereza kwamba inachosha kuwa mpweke katika hii dunia. Hilo ndio jambo ambalo Shakib aliandika juzi tu hapa, na leo moja kwa moja kupitia Snapchat ya Zari tunamuona kwamba Zari pengine alimfikiria Shakib na akamwonea huruma kweli kwamba Shakib alikuwa hana hata marafiki wengi na alikuwa ni mtu ambaye ameshazoea ile company ya Zari the Boss Lady. Hivyo Zari akasema kwa nini nisimwonee huruma huyu kijana mdogo kabisa ambaye hana mbele wala nyuma. Basi moja kwa moja Zari akaona kwa nini nisimsamehe Shakib, na sasa hivi tunamuona Zari yuko na Shakib na ni watu wenye furaha sana. Hilo ndio jambo ambalo limetokea hapa, na asilimia kubwa ya watu wengi wanafurahia sana kuona kwamba Zari hatimaye amerudiana na Shakib. Mimi ni moja kati ya watu ambao naipenda sana kapo ya Zari pamoja na Shakib. Hapo chini utaniambia furaha yako ipoje baada ya kusikia Shakib pamoja na Zari wamerudiana.